Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Nasoma skuli ya Kiswandui. Vazi hili nililovaa ni la Zanzibari. Vazi hili nililovaa ni la kanzu na koti, linavaliwa katika sherehe za harusi na sherehe za kitaifa.
Jina langu Haji Mabruk, nasoma skuli ya Kiswandui. Vazi hili nililovaa ni la Kisutu, linavaliwa na mabi harusi wengi wa Kizanzibari.
Kwa jina naitwa Ruwais Salum, nasoma skuli ya Kiswandui. Vazi hili nililovaa ni vazi la Wazanzibari. Vazi hili nililovaa ni vazi la baibui. Wazanzibari wengi wanapenda kulivaa katika shughuli zao mbalimbali na matembezi. Asanteni.
Kwa jina naitwa Muled Mahmud Sos, nasoma skuli ya Kiswandui. Vazi hili nililovaa ni la Wazanzibari. Vazi hili ni la mwanandege, linavaliwa katika sherehe mbalimbali za kitaifa. Asante. Ndege, mwanandege muyugo, tulawie kula matunda twawia. Mwana ndege kamkanyaga msura, ndege kamka. Mwana ndege kamkanyaga msura, ndege kamka. Mwana ndege kamkanyaga msura, ndege kamkanyaga.
Walimu wakuu kutoka shule mbalimbali, walimu kutoka shule mbalimbali, ndugu waandishi wa habari, waalikwa mbalimbali, ndugu wanafunzi, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uzima na fursa ya kuweza kukutana leo katika hafla hii muhimu ya tamasha la watoto wa Zanzibar. Zanzibar Children Gathering ni taasisi inayohusiana na watoto kupitia kuonyesha vipaji vyao katika nyanja za sanaa na michezo.
Malengo yetu makubwa ni kuibua, kuvikuza, kuviendeleza na kuvitangaza vipaji vya watoto mashuleni na mitaani kwenye ngazi ya kitaifa na kimataifa. Zanzibar Children Gathering imeanzishwa mwaka 2020 yenye usajili kamili chini ya sheria namba 7 ya 2015 na itakuwa inafanya na kuandaa warsha mbalimbali za mafunzo kwa kuleta wanafunzi kutoka Uholanzi, Ujerumani, Saudi Arabia, South Africa, Kenya, Ghana na sehemu mbalimbali za dunia kwa ajili ya mafunzo ya vitendo kwa watoto wa Zanzibar. Mafunzo yenyewe yakiwemo filamu, uchoraji, uandikaji wa hadithi, uimbaji na kadhalika. Kwa mwaka huu Zanzibar Children Gathering tunafanya tamasha la kwanza la watoto ambalo limeanza leo tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi huu wa 6 2021. Huku tukiwa tunajua leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, yaani African Child Day. Tamasha hili litajumuisha takriban shule 52 za Unguja kutoka mikoa yote, huku wakiwakilishwa na wanafunzi 25 katika kila shule inayoshiriki. Hivyo basi, tunatarajia kukusanya vijana takriban 1000 kutoka sehemu mbalimbali za shule na hata waliokuwa nje ya mashule waliochaguliwa kushiriki tamasha letu hili. Matarajio yetu ni kuwa tamasha ambalo litaweza kuwaleta watoto kutoka nchi mbalimbali ambazo balozi zake zipo nchini kwa kuweza kubadilishana ujuzi na kuonyesha vipaji na kutangaza tamaduni zilizopo katika nchi zao, pia kujifunza na zilizokuwepo katika nchi yetu. Tamasha la watoto, yaani Zanzibar Children Gathering Festival, lilianza na kipengele cha maswali na majibu, General Knowledge, tarehe 12 mwezi wa 6 2021 kwa wanafunzi wa shule mbalimbali zikiwemo za serikali na za binafsi, ambapo washindi watatangazwa na watazawadiwa siku ya ufungaji wa tamasha letu hili tarehe 18 mwezi wa 6 2021. Pia siku hiyo tulikuwa na warsha ya kucheza kwa pamoja jamii yote maeneo ya Forodhani. Shughuli zitakazokuwepo zitakuwa zinaendelea ndani ya siku za tamasha hili la watoto ni pamoja na uangaliaji wa filamu fupi ambayo itazungumzia sayansi kwa watoto, ugawaji wa vitabu ambavyo vinazungumzia ukombozi wa kifikra kwa jamii ya Kiafrika, maonyesho ya kina mama katika kufanya biashara zao maeneo ya Forodhani. Kutakuwa pia na michezo ya ufukweni, yaani beach soccer, katika sehemu ya Serena Beach kwa watoto shule 8 zinazofanya mchezo huu, yaani Zanzibar Sun Heroes watakutana na Zanzibar Youth Team, Hamamni Secondary School watakutana na Kiembe Samaki Secondary School, Haile Selassie Secondary School watakutana na Mpendae Secondary School, Glorious Primary School watakutana na Kiswandui Primary School. Bila kusahau kutakuwa na vikundi mbalimbali kutoka kusini, kaskazini na mjini magharibi kwa ajili ya kulipamba, kushiriki na kufurahia kama kauli mbiu yetu inavyosema, matumaini na furaha, yaani hope and joy.
Kwa kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6 kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Siku hii inatukumbusha tukio la vifo vya watoto wenzetu vilivyotokea nchini Afrika Kusini katika kijiji cha Soweto. Walipambana juu ya kudai haki zao ikiwemo kutokubaguliwa na kupata haki ya elimu bora. Hii inatuonyesha kwamba elimu ndiyo msingi wa mabadiliko. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ya mtoto wa Afrika inatupa fursa kubwa sisi watoto wa Zanzibar kuibua changamoto na kuziwasilisha kwa viongozi husika ili ziweze kufanyiwa kazi. Na miongoni mwa changamoto zinazotukabili na zisipofanyiwa kazi tutashindwa kufikia malengo yetu. Kama watoto tunatakiwa kupewa haki ya elimu, matibabu, mlo kamili na kulindwa ili kuja kuwa viongozi imara na kukuza uchumi wa taifa letu na kujenga jamii imara yenye silka na maadili ya Kizanzibari. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu watoto tumepitia kipindi kigumu sana kutokana na changamoto ya mlipuko wa maradhi ya corona yaliyokumbwa takriban dunia nzima. Lakini pia hadi sasa watoto wa Kizanzibari tunasumbuliwa na swala zima la udhalilishaji, ukiukwaji wa haki za watoto, mimba za mapema na zisizotarajiwa, ukosekanaji wa huduma rafiki za kisheria. Hii inaenda sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema upatikanaji wa haki rafiki kwa watoto barani Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tukumbuke kuwa michezo ina nafasi kubwa sana katika ukuaji wa mtoto kimwili na kiakili. Hivyo tunaiomba serikali, jamii na wazazi kiujumla kuvikuza na kuviendeleza vipaji vya watoto kwa kuviibua, kuviimarisha na kuviendeleza kwa maendeleo ya watoto wa Zanzibar. Na pia tunaishukuru sana uongozi wa Zanzibar Children Gathering kwa kudhamini vipaji vya watoto na kuona umuhimu wa kuandaa tamasha hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, napenda sana kutoa shukrani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya 8. Pia tunakushukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa uwepo wako, bila kuwasahau uongozi mzima wa Zanzibar Children Gathering kwa kutekeleza tamasha hili linalohusishiana pamoja sisi watoto wa Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ama kwa hakika tumetambuliwa uwepo wetu, na kwa haya nathubutu kusema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar.
Haya, sasa ngoja kidogo tuangalie. Tunaanza kulia na kushoto hapa, 1, 2, 3. Haya, tunaanza huku kushoto. Nyinyi huko sasa. Zanzibar oye! Tunakuja kati sasa, kundi la Mheshimiwa Balozi hapa. Wanafunzi oye! Sasa wa mwisho huku. Zanzibar oye! Sasa mzee, tuko peke yetu. Zanzibar oye!
Oye.
Tumeshinda. Washindi katikati, wapigeni makofi. Kabla sijaanza kuzungumza, nilikuja na hotuba. Sasa baada ya ile hotuba kuiangalia nikaisoma, sasa anasema baada ya utamu wote ule nije sasa kupiga maneno, sasa itabidi nichangamke kizuri, bora hata nisiyasome, nipige hivi kutoka kichwani. Kwanza nianze kutambua uongozi wote wa Zanzibar Gathering ya mwaka Zanzibar Children Gathering mwaka 2021, wote viongozi mliokuwepo hapa. Kwa kipekee pia kwa heshima kumtambua balozi mdogo wa India. Your Excellency, would you please stand up so that tumpigeni makofi balozi mdogo wa India. Lakini na yeye pia ameambatana na balozi wa heshima wa nchi Brazil, ndugu yetu Abdul Samad, tumpigeni makofi. Tunao viongozi kutoka ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, wamefika? Hayupo, lakini tuwapigeni makofi kama wapo kama. Nimesimama hapa leo kuja kumwakilisha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar ambaye amenituma kuja kumwakilisha katika shughuli yetu hii, lakini nikiamini pia, nafikiria najua mambo haya ya kucheza cheza penye watoto, penye furaha, basi na mimi pia hupenda kuwepo. Kwa na mimi nikwambieni nimefurahi sana leo kufika hapa. Makofi basi na makunduchi wasikie. Lakini pia moja katika jambo ambalo limenifurahisha sana zaidi, mara nyingi matamasha yanapoanza kwa mara ya kwanza, mimi mwenyewe nimebahatika kushiriki katika matamasha tofauti, yanakuwa kidogo yanaanza kwa spidi, lakini yanakuwa na mtihani kutokana na masuala ya kifedha. Lakini leo nilipoingia hapa nilianza kushangaa, nikasema sijui suti yangu iko sawa, naona kumependeza sana, lakini baadaye nikasema mambo mazuri. Kwa hongereni sana watu walioandaa. Lakini pia katika maandalizi haya kuangalia vile vikundi ambavyo vimealikwa kushiriki, lakini pia ukiangalia pia au ukiwaona wale ambao walioandaa tamasha hili, nimeona ndugu zetu mbalimbali waliokuwepo. Hebu naombeni msimame kidogo tuwapigeni makofi wale waandaaji wa tamasha wote mliokuwepo hapa, mmevaa beji zenu. Hawa wanafunzi tuwapigeni makofi wote na wageni. Safi sana. Mwenyezi Mungu awajalie nyote kwa moyo mliojitolea, muendelee kuwa na moyo huu kwa watoto wetu. Kujitolea ni moyo, na hichi ambacho mmekifanya leo hapa kwa ajili ya watoto wetu, Wengi hawajui. Hofu yangu sasa, mwaka ujao mtarajie kutakuwa pana watoto wengi, watu wengi, na sisi serikali tutapenda tushiriki kwa nguvu zote. Sasa sijui kama eneo hili litakuwa patatosha. Sasa ushauri wangu sasa, mjipange zaidi katika eneo kubwa, kwa sababu wazo lenu ni zuri. Au mnasemaje watoto? Kweli au si kweli? Hajasikia. Kweli au si kweli? Na mimi nakubali kweli kabisa. Jambo jingine ambalo ni la msingi la kuzingatia, tumekuwa tunazungumza masuala mengi juu ya watoto wetu. Mambo matatu kwa upande wa elimu. Watoto oye! Naomba mniazime sikio lenu basi. Sawa, mko tayari? Watoto oye! Basi tukaeni kimya tusikize maneno kidogo. Moja katika ambalo serikali tunajipanga katika karne ya 21, na leo kule barazani nilizungumza pia juu ya elimu yetu. Nimefurahi sana kumwona yule ambaye alisoma risala mtoto alikuwa na confidence nzuri, anajiamini, na wakati anazungumza, tumpigeni makofi basi. Alikuwa anazungumza lakini anaangalia mbele. Nikawa naangalia watoto wetu hao, watoto wa Manchila hao. Simameni, majina sitapata. Raf na nani mwingine? Kikundi chetu XLR. Tuwapigeni makofi watoto. Na wale wengine wote kwa niaba yenu mliokuwepo hapa. Walipokuwa wanacheza walikuwa wanaangalia mbele. Na moja ni muhimu sana katika elimu kukutayarisheni watoto kwamba mbele huko pia ninyi mtakuwa wakubwa, mtaingia katika elimu ya sekondari, baadaye mtakwenda katika elimu ya juu, na baadaye tena mtaingia katika vibarua kwenda kufanya kazi. Moja ambalo serikali inalotaka sasa hivi kuhakikisha watoto mtakuwa mnasimama, lakini pia katika kusimama wenyewe kuweza kujiamini, kuweza kushiriki katika matendo ya kimaisha kama haya, kushiriki katika vikundi, katika mambo ya sanaa, lakini pia bila kusahau elimu yenu. Na elimu ambayo tunataka kuifanyia marekebisho au mimi naita mapinduzi ya kielimu. Tunakwenda sasa kureview mitaala yetu. Wanafunzi mmesema masomo ni mengi, kweli au si kweli? Sasa tukipunguza kidogo kama serikali mtasoma zaidi, basi tutafanya hivyo. Wanafunzi oye, tunapunguza masomo, lakini wazungu wanasema zile content tutaziboresha, vitendea kazi tutaongeza, na nguvu nyingi katika masomo tutajenga. Kwa hiyo mjitayarishe na sisi kuhakikisha ufaulu pamoja na yale matokeo ambayo tunayotaka huko mbele katika maisha kwa ajili ya kujenga nchi yetu, tunakwenda sambamba sote kwa pamoja. Nimalizie kwa sababu leo sio siku ya maneno. Wanasema kupiga maneno sana, mara mwisho watu wanaanza kupiga miayo wakaanza kukuzomea. Wanafunzi oye, leo ni siku ya furaha. Mimi naomba wanafunzi pamoja na wageni wote mliofika hapa, nimalizie kwa kusema sehemu moja ya mwisho. Kila kitu duniani tunasema viko viwili, tuna mbingu, tuna ardhi. Pua, masikio mawili, mikono miwili, miguu miwili. Hata sisi tumebahatika kwenye stage tumesimama wawili. Lakini naposema kwamba viwili, manake kuna kila kitu kipo sawa. Sasa ili tuweze kufanya kazi nzuri kama serikali kuwasaidia watoto wetu, lazima wazazi nao washiriki katika malezi ya watoto. Tunakaa na watoto kwa masaa 6, 5, 7 katika skuli zetu, lakini tunataka watoto pia nao walelewe vizuri. Hasa hebu niombe hapa wakina baba mliofika, mko wangapi? Wakina baba hebu msimame kidogo, tuliokuwepo. Wote wanaume wakina baba, kama ni mzazi simameni. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 29. Haya wakina baba tukaeni. Haya wakina mama tusimameni tuwaone. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 19 20 21. Leo wakina baba tumeshinda leo 29. Wakina baba oye! Yaani nadra sana kwenda katika shughuli basi unakuta wakina baba, mara nyingi wakina mama. Kwa hiyo na sisi tujitahidini. Wakina baba oye! Si mnajua siku hizi wanapiga hodi sana kwa mama hawa? Hamjui? Na sisi inabidi wakina baba oye! Au tungurume? Tungurume. Haya basi wakina baba nguruma. Haya, asanteni sana. Haya basi nimalizie kwa kutakieni kila la heri, kukupongezeni sana na kuwashukuru wote wale ambao Wameweza kutuchangia katika tamasha letu. Nafikiria listi itasomwa baadaye. Niwapongeze wakina wazazi wote mliofika hapa. Nitoe wito katika wazazi, wafanyabiashara, ndugu zetu mbalimbali katika jamii, basi tushiriki katika mambo kama haya ambayo ni muhimu katika kuwasaidia na kuendeleza watoto wetu wale ambao wanahitaji kujifunza na kusoma mambo mengine yote.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.